Sasa simama na Allah bila kutetereka. Allah anasema katika wale waja wake ambao watasimama naye kidhati, atawajaribu katika mtihani mbalimbali. Lengo la makusudio, Allah anakupima imani yako. Allah anakupima vipi? Anakupima ima shakhira wa ima Mmoja naye anasema kwa sauti, Sheikh Firdaus ila nami basi ya tujasa bikanidondokea. Msitaki kunifananisha bwana mmoja pale katika ardhi ya Ilala, kuna binti mmoja alikuwa ni msomi mzuri wa Qur'an. Tusemeni masha Allah. Anavaa nikabu kama mama yangu hapa. Anavaa vazi la nikabu. Allah akamjalia binti yule sio nikabu tupu, sio nikabu, kahifadhi Qur'an, kahifadhi Qur'an Karim. Sasa katika pitapita yake pale Ilala Boma akamkutana kijana akamsimamisha, mimi nakutaka, nataka nikuoe. Binti akamwambia njoo nyumbani. Yule kijana shorobaro wafika nyumbani kwao, akamchukua baba yake, akachukua watu wawili, wakaenda kwake pale. Walipofika pale, ya subhanallah, walipofika pale, baada ya kufika pale, basi wakakaribisha chai. Baada ya kuandaliwa chai, wakakaa pale. Baba akasema, mnamtaka binti yangu, lakini binti yangu huyu ni msomi. Na msemaji anasema atakapokujieni mtu ana dini, ana sio handsome boy, handsome baadaye. Atakapokujieni mtu ana dini, basi haraka kabisa aozeshwe huyu. Kwanza dini, lakini uzuri unachangia uzuri. Sheikh Firdaus kashasema anakuja mtu sura akicheka kama vile analia, akilia kama vile analia, masikio yake yamekwenda juu kama ya Sheikh Firdaus, itakuwa mtihani mama yangu. Unafikia mahali unatembea na mtu, natembea na mume wako, inafikia mahali una huyu alikamatiwa vipi? Ona kidogo natembea mke wa Sheikh Hussein, masha Allah, chombo chombo kweli. Sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Sasa nimefika pale, wakaanza kwa baba mtu, soma jina lako unaitwa nani? Anaitwa mimi naitwa Arrahman. Naitwa baba akasema tusomee sura Ar-Rahman. Basi Allah akamjalia akaisoma Ar-Rahman Allama al-Quran, akaisoma yote, kaipiga, kaimaliza. Allahu Akbar. Yule mwenzake mwingine aliyekuja na baba wakamuuliza jina lako unaitwa nani? Allahu Akbar. Anasema jina langu naitwa Luqman. Yule baba binti akasema nisomee sura Luqman. Basi kaipiga yote. Sasa mtihani ulikuwa kwa yule bwana harusi. Jina lako unaitwa nani? Kwa sababu yule baba alikuwa anategeshea lile jina lako, sababu ndo raha ya kuitwa majina mazuri. Sio unaitwa jina Qur'ani alimu katika hadithi hakuna kidawa, sikuzani, tabu, si wema. Ndo nini sasa? Somoe. Ndo nini sasa? Majina ya kindengeleko haya. Inna lillahi. Sasa yule baba kila jina lako unalotaja anajua limo ndani ya Qur'an. Bwana harusi anaulizwa jina lako unaitwa nani? Mashaallah, alikuwa na jina zuri. Jina lake bwana harusi anaitwa Yasini. Sasa mapigo ya moyo yanaenda, mimi naitwa Yasini, nitaambiwa nisome Yasini. Nipite piteje hapa? Allahu Akbar. Sikia jibu alilopiga. Bwana anaitwa nani? Anasema mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda kuniita Kulu wallah. Inna lillahi. Inna lillahi. Anaitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda sana kumuita Kul huwa Allah. Maji. Allahu Akbar. Inna lillahi. Basi kakomboka bwana, kaipiga Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, akapewa mke bwana. Sasa kuna mahala ndio tunaambiwa mambo haya tunakuwa tunasikiliza, twende kuyafanyia kazi majumbani kwetu. Semeni inshallah. Tena inshallah. Sasa leo tumeagiza mshumaa. Mshumaa unakwenda kufanya makubwa. Huyu mama tutamzungumzia baadaye. Semeni inshallah. Sababu ilifikia mahala akaniambia Sheikh Firdaus bwana, Sheikh Firdaus bwana, mimi nimejifungua. Nikasema usinitanie bwana. Sheikh, mimi nimejifungua ujue. Tusitaniane bwana. Kasema Jumapili njoo hapa na mtoto wako tumuone. Kweli kaja naye. Tusimamishe tusimamishe. Napenda umbea nyie. Hatumsimamishi. Bali baadaye nitakabeba katoto kake tutakafanyia dua. Semeni inshallah.
Sasa Allah hashindwi, wallahi Allah hashindwi, Allah hashindwi, Allah anaweza. Tusemeni Allah anaweza. Tena Allah anaweza, Allah anatosha. Sasa una nini kutembea na ilizi mpaka ilizi inapumua? Tunatembea na ilizi, bonge la ilizi. Inna lillahi. Sio katika sensa ilizi zimehesabiwa ya Rabbil Alamin. Eti makarana mkuu anahesabu Sheikh Hussein anahesabu na ilizi, ingekuwa mtihani mkubwa sana. Mara moja shingoni, kitoto kidogo kichanga, hata mwaka kina ya kiunoni, kina ya shingoni. Ukija tu hapa tunampiga ikhlas 7. Ikhlas. Hakuna kufungwa mkononi, hamna kufungwa kiunoni. Basi mtoto anakwenda, hawezi kuguswa na mwanga. Mwanga akimgusa na nguo. Ni watu waambie watu waje na watoto wao. Wala hata mtoto wako anakuta vyuma chakavu kule. Mwanangu okota aje unisaidie ya kulipa chama. Mtoto anazurura mkao machokola. Inna lillahi. Basi leo tumeagiza mshumaa, tunataka tufanye dua kubwa sana ya mshumaa. Na leo biaunillah tabaraka wa taala, Allah akijalia, kama kuna watu mlikuwa mnafuatilia DVD za zamani zamani, katika watu ambao Allah kawaweka na ameendelea kuwaweka, sema la ilaha illa Allah. Kuna mwamba huyu anaitwa Maulana al-Habashi. Allahu Akbar. Yani jina lake tu, yani katika watu ambao yani wao wamekuwa ni chachu kuufikisha Uislamu na kutangaza Uislamu, kuufikisha Uislamu mpaka unafika mahala hapa. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Ile midaharo ya zamani, ile midaharo ya zamani. Haya masuala ya madua dua, haya madua tunayofanya kwa kukusanya watu, hao ndio walioanzisha. Basi leo Maulana Shekhe Maulana Al-Habash leo tutakuwa naye hapa, atapata kutupa baraka zake. Semeni inshallah. Kwa muda huu nataka tuingie katika dua. Tukiwa tunafika suratu Yasin, tunasoma suratu Yasin. Tukiwa tunafika Mubin, tutakuwa tunageuka. Tutakuwa tamwambia Allah, ikiwa maradhi Allah yanatoka huku, yanatoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, Allah yarudishe huko huko. Semeni inshallah. Haturejei tena kuambia watu wawe makini katika kutia nia. Wewe akili yako kichwani, kama umekuja kuangalia nani hajanyosha, nani alirejea kijora alichokivaa Jumapili hapa, basi utamuona. Innama amalu binnia, matendo yote yanaambatana na nia. Ikiwa umekuja kweli kwa ajili ya Allah, basi utapata manufaa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Lakini ukija kuangalia shoga yangu, mvua ikinyesha shoga yangu inakuwaje? Sasa inakuwaje tutoe sadaka tuwezeke mabati? Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa tunawaona hapa, usije kuona tu tunavaa miwani kwa hatuwaoni, la. Hapa shehe wanaumwa macho vipi? Kidogo hata siku moja moja sio mbaya. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Bas ni hatari kubwa sana. Tukae katika mkao mzuri huo, tuinamishe vichwa vyetu tuweze kutiania.